Serikali imekuwa ikifanya juhudi nyingi sana katika kuboresha huduma za bima hapa nchini, hasa hasa zaidi kuweza kuhimiza watu upatikanaji wa bima za afya. Sasa NBC kwa kulitambua hilo, tumekuja na bima inaitwa Afya Salama. Ni bima pekee ya afya ambayo ndani ya hii bima ya afya pia kuna huduma ya bima ya maisha. Yaani ni bima ya afya ambayo pia ina huduma ya bima ya maisha. Lakini hii product yetu ya Afya Salama au bidhaa yetu ya Afya Salama, wateja wetu wana uwezo wa kupata huduma za afya katika hospitali zaidi ya 372 nchi nzima, na tunaongelea kwa Dar es Salaam bara na visiwani kwa ujumla, kwamba wateja wetu wanaweza wakapata hizi huduma za bima, na kwa shilingi 230,000 tu wateja wanaweza wakapata hii bidhaa ya bima na 230,000 kwa familia ya watu wanne. Kwa hivyo tunatoa wito kwa vikundi, mara nyingi kupata bima rejareja, yani ya mtu mmoja, huwa inakuwa ghali zaidi, lakini tunapofanya kuuza hizi bima kwa vikundi, kuweza kuhimiza watu kuwa katika makundi, inasaidia sana. Hii bima ya afya ndani yake pia ina bima ya maisha ambayo kwa members, yani kwa maana ya mwanakikundi anaweza kupata mpaka shilingi milioni 3 kama mkono wa pole pale ambapo anakuwa amepatwa na majanga ya kifo.
Nyakati hizi ambazo misiba ni mingi, tumeambiwa ni vikundi. Mimi nina vikundi vingi ambavyo nimo kwenye hizo WhatsApp. Kuna matukio mengi yanajitokeza. Mfano, kuna wakati mwenzetu mmoja alifiwa na mama, tukachanga changa 10,000 10,000 zetu 20 tukamtumia. Siku kama 5 anatuletea ujumbe kwamba baba yake tena kafariki. Tukaanza kujichanga changa, yani wakati tunamchangia huyu mwingine naye kafiwa na baba, wakati tunamchangia changia huyu kafiwa na mama. Yani hasa hilo ni group moja. As we speak na magrupu mengine mengi ambayo misiba ni mingi ya baba, mama, babu, yani wazazi wetu, wazee wetu. Kwa hiyo hata tunachokichanga hakisaidii, yani hakitoshi. Mkija kutuma mnatuma 200,000, 300,000, ambayo kweli labda itamsaidia kitu kidogo sana. Lakini hapa tumeangalia jinsi gani bima hii ina uwezo wa kusaidia kwa kiasi kikubwa mpaka milioni 8 na katika masuala haya ya misiba.
Ukikaa hospitali ndio unaona umuhimu wa kitu kinachoitwa bima. Kama kuna njia rahisi ya kupata umasikini nchini kwetu sisi ni kuugua. Ili naamini wote tunakubaliana. Na ni kweli kwamba hakuna mtu aliyekuwa tayari au aliyejipanga kwamba kesho nitaumwa, kwa hiyo ngoja nijiwekee tu hela huku ili nitakapoumwa nikatibiwe. Ni mara nyingi sana tumekuwa tunapokea wagonjwa ambao kweli wanaumwa lakini hawana hela, lakini wanahitaji matibabu. Na uhakika hii tunaisikia kila siku katika mapitapita yetu tunayopita, lakini pia hata tukizungumza na wenzetu wa hospitali za taifa, Muhimbili, hospitali za rufaa, tunajua lile dirisha lile la msamaha lile ndio lenye wateja wengi muda mwingine kuliko hata wagonjwa wenyewe wanaokuja. Kwa nini? Kwa sababu kweli ni kwamba maradhi yanakuja kabla hujajitayarisha na wengi wetu tunakwama. Kwa hiyo Afya Salama ambayo imetambulishwa leo na NBC pamoja na Sanlam, mimi naamini ni mkombozi anayehitajika, tena sio leo, tangu juzi, si tangu lini.
Plus 255 Global Radio.
Yeah. Tunakata kiu yako ya burudani, habari zinafika bila utani, kwa michezo tunafika viwanjani. We are so global, tunatimba mpaka ndani. Plus 255, we give you so much vibe. Worldwide unatupata kupitia simu yako, iwe laptop utatupata hapo hapo. Ukiingia Google Play Store, App Store, you already know 255.
24 hours of non-stop anthems.
Plus 255 Global Radio.